Kisa cha pili, Mathayo 26 fungu la 21, Biblia ina maneno haya. Inasema fungu la 21, nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wote nywele zikasisimka. Maneno ambayo alikuwa hajawahi kusema. Mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana. Unajua si kuhuzunika tu, kuna neno sana pale. Yaani mpaka nywele zikawa zinasisimka. Anachokiongea, anaongea nini? Mbona hatumuelewi? Mmoja wenu atanisaliti. Hawaelewi. Kwa hivi anasema nini Yesu? Anasema eti mmoja wetu atamsaliti. Walipohuzunika, Biblia inasema wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, maana wamehuzunika sana. Yaani mmoja mmoja wanaanza kumuuliza. Unajua kwa nini walianza kumuuliza? Wanafunzi wakasema huyu Yesu anafahamu mpaka mioyo, inawezekana naweza kuwa ni mimi sijielewi. Sasa niungame mapema kwamba yani mmoja wetu sisi 11, 12 asema ndio. Ndio atakusaliti, akasema ndio. Inawezekana sijielewi, inaweza kuwa ni mimi. Wakaanza kuuliza mmoja baada ya mwingine. Sikiza Biblia inavyosema. Wakamuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Na mtu anapozungumza anatetemeka kwamba hivi naweza kuwa ni mimi? Anasema hapana, sio wewe. Anapumua kidogo kwamba afadhali. Bwana, ni mimi. Huyo naye anasema hapana, sio wewe. Yaani hawaamini, hawajielewi kwamba kwa sababu yeye anasoma mpaka mioyo, anajua kitakachotokea kesho, huenda mimi sijielewi, huenda kesho mimi ndio nitakaye msaliti. Sasa ni afadhali niulize anisaidie na aniokoe mapema. Kwa hiyo nasema kila mmoja namuuliza, anasema Bwana ni mimi, akasema hapana, sio wewe. Mwisho kabla hawajamaliza kama zungumza maneno haya, fungu lile linalofuata la 23, akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Waadventista wa Sabato ni wasomaji. Wale tunaosoma roho ya unabii, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kinasema hivi: Yesu alipotamka maneno hayo, eti Yuda hakusikia. Hata mimi mwenyewe nilishangaa. Na usiniulize swali, wewe kasome, na usipopata majibu subiri kwenda mbinguni. Yuda hakusikia. Eti wale wengine wote ndio walisikia, Yuda hakusikia. Na kwa sababu na aliyekuwa ametia mkono na Yesu ni Yuda, ila yeye hakusikia. Yaani hakusikia kilichoendelea. Na wanafunzi wote wakatekewa kwamba jamani, kumbe atakaye msaliti ni mhazini wetu. Wote wakabaki wanashangaa. Na kwa sababu Yuda naona wanashangaa, hajui kilichoendelea, na yeye akaamua aulize. Fungu linalofuata Biblia inasema mwana wa Adamu, fungu la 24, mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingelizaliwa. Wanafunzi wanashangaa, Yuda macho. Sasa Yuda akawa anashindwa kuelewa. Wenzangu walianza ni mimi, nini kimeendelea? Mwisho naye ikabidi atamke. Sikiza fungu linalofuata. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi. Rabi, ni mimi. Akamwambia ni wewe, ndio wewe umesema ni wewe. Lakini Yuda, mimi ninavyoelewa, Yuda baada ya kuambiwa ni wewe, Yuda ambacho angetakiwa, alitakiwa aende anguke miguuni mwa Yesu kuomba msamaha, kwamba naomba unisaidie, ni kweli nimeongea na watu wamenipa na hela, ninaomba unisamehe. Maana ameshamwambia tayari, na ni Roho wa Mungu. Sasa kwa sababu Roho wa Mungu ndiye anayezungumza, na kwa sababu amezungumza na Yuda, Yuda ameendelea, Roho ameendelea, mwisho ile sauti ya Roho kwa Yuda haiwezi kumsaidia. Yuda kwa hasira aliondoka akisema, kama huku ndio kudhalilishana, basi mimi ngoja niende. Unajua Yuda aliondoka kana kwamba Yesu ndiye amemuuzi. Baada ya kugundua hivi, kwa mfano wewe siri yako imejulikana kabisa, si unaanguka unaanza kuomba msamaha. Na wanafunzi lengo lao kuuliza kuwa ni mimi Bwana, walitaka akisema ni wewe Petro aanze kuomba msamaha, ninaomba unisaidie nisije nikakusaliti, huenda kuna roho hiyo mimi sijaiona, ili awaokoe.
Lakini Yuda baada ya kufanya hivi, Biblia inasema Yuda aliondoka kwenye mahali walipokuwa wanakula, akaondoka huko amekasirika. Unajua Yuda hakukuwa na msamaha tena. Na ndio maana wale mnaosoma Biblia inasema Yuda baadaye alipokutwa Yesu amekamatwa, maana ameenda kupewa zile pesa, na Yesu ameshaanza kuteswa, na Yesu anaanza kumfanyia ziaka, maana alijua anachukua pesa kwa janja, huenda Yesu hatawashinda. Mathayo 17 fungu la 3 nasema, Mathayo 27 samahani, sio 17, Mathayo 27 fungu la 3. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona kwamba imekwisha kuhukumiwa, alijuta, lakini hawezi kusamehewa tena. Akawarudishia wakuu na makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nisipoisaliti, nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Fungu la 4 wakasema, basi hayo yakupasa nini? Yatupasa sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Yuda alifanya dhambi ambayo hawezi kusamehewa. Alijuta, lakini akiwa amechelewa. Ushawishi wa Roho wa Mungu ulikuwa umeshamwacha. Ni kweli alijuta, alilia kwamba Yesu nimemsaliti, nitafanyaje ili aokolewe? Hawezi. Roho wa Mungu ile wa kushawishi alishaondoka. Ni kama maneno ambayo, ni kama vile mtu ambaye anatubu kwa sababu amepatikana, lakini moyoni kwa kweli hakuna toba, maana kinachomshawishi Roho wa Mungu hayumo. Na ndipo Yuda aliondoka, akaona hawezi kuona Yesu akisulubiwa. Yaani aibu tu za kibinadamu, kwamba yani kila nikipita kwamba ndio umeamua kumuuza mwalimu. Asi, yani una uchu sana wewe jamaa na hela. Umeamua kuuza, yani akaona sasa nitafanyaje? Na alichofanya ni kukimbia, akatafuta kamba, na wanasema Yuda alikuwa pande la baba aliyeshiba, akajitundika. Na akiwa amejitundika kamba ilishindwa kuendelea kuvumilia kumning'iniza, ilikatika. Na kwa sababu alikuwa ameshavimba tayari, alipofika chini alipasuka. Na bahati nzuri mbwa alikuwa akitafuta milo, wakakutana na mwili umepasuka chini. Wasema mama yangu na Mungu akupe nini? Wakaanza kuushughulikia. Yuda aliyekaa miaka 3 na Yesu, 3.5, aliyewahi kupewa nguvu za kuponya na kufukuza mapepo, hata uona uzima wa milele. Kosa ni nini? Alimwendelea kumkufuru Roho Mtakatifu katika maisha. Maisha yako ya Ukristo, inawezekana ni kweli tuko makambi ya mwaka huu. Unadhani ni dhambi inayokusumbua imeanza katikati ya mwaka huu au nayo tangu makambi yaliyopita? Ukisingizia kwamba makambi ya mwaka huu bwana yamekuwa mazuri, uongo mkubwa. Inawezekana makambi ulisikia na makambi unasikia na mwisho Roho wa Mungu atakoma kushawishi. Utakuwa unakuja kama msanii na mwisho utapotea. Kwa Mungu wetu ni mwema, ndio maana tupatia mada hizi ili tuweze kuokolewa, ili tupate uzima wa milele. Hatujaja kwa bahati mbaya, tumekuja ili tuweze kuokolewa. Katika Biblia kuna kisa kingine cha watu waliocheza na dhambi pamoja na kuona. Hawa si wengine ni Hofni na Finehasi. Hofni na Finehasi wana wa Eli walianza kufanya dhambi ya uzinzi. Samueli wa kwanza sura ile ya pili 22. Biblia inasema, wewe unaweza kusoma sura nzima. Inasema, basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda wa Israeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika malangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo haya? Huyu baba yao sasa. Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Mungu, mnawakosesha watu wa Bwana. Yaani wakaanza kuwafanyia dhambi Israeli. Wazinzi hawa wanazini hekaluni, wanajidai wanaombea watu, lakini wenyewe ni wazinzi. Biblia inasema, eti sikiza Biblia inavyosema fungu. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, huyu ni baba yao, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Yaani mnapoendelea kumkosea Bwana, Roho Mtakatifu anawaambia ninyi ni watumishi, acheni, mnaendelea, mnamkufuru. Nani atakutetea kama sio Roho Mtakatifu? Maana ndiye anayetuombea mbinguni. Sasa nani atakutetea? Biblia inasema lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Yaani Roho wa Mungu amemkataa. Hata baba alipoambiwa hawakusikia. Kwa lugha rahisi wakaendelea kuzini.
Ni kama vile wewe ambavyo unaweza ukasikia kwenye makambi, ukaendelea na wale vimada wako, ukaendelea na hirizi zako, ukaendelea na uongo wako, ukaendelea na utapeli wako, na Bwana atakusudia kukuua. Maana umekataa, hata hawezi kuokoa. Mungu ni mawili, atuokoe au atuangamize. Maana kuangamiza ni sehemu ya Mungu ili tuwe salama, kuteketeza waovu, maana hawezi kuacha. Kwa hiyo wana wa Eli walisikia lakini hawakusikia, walisikia lakini hawakuacha, wakaendelea kufanya zinaa. Mwisho Mungu akatangaza maneno haya, Samueli wa kwanza 2:30 3 tutaenda kusoma 14. Yaani hiyo niliyosoma Samueli wa kwanza 2 nasoma fungu la 30, nasema kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema ni kweli nalisema ya kwamba nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema hivi, jambo hili naliwe mbali nami. Kwa nini? Kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Unamdharauje Mungu? Ni pale ambapo Roho wake anakuambia juu ya dhambi, hutaki kusikia. Umeshamdharau, umemkufuru. Kwa hiyo wana wa Eli walimdharau Bwana, walidharau Roho Mtakatifu. Hiyo dhambi hata sisi leo ndio anasema kwamba anaweza kufanya lolote mtu, lakini akisikia Roho wa Mungu anazungumza naye akatubu, anasamehewa. Lakini ambaye Roho wa Mungu anazungumza anamdharau na anaendelea, hawezi kusamehewa katika ulimwengu huu hata ule ujao. Wanaonidharau basi nitaona kama takataka tu zizo ambazo ni za kuchoma moto. Sasa Samuel wa kwanza 3 sasa fungu la 14, 13 na 14. Biblia inasema hivi: kwa maana nawaambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Hiyo ndio ilikuwa kosa yake. Maana Eli angewaachisha kazi wazinzi wale, akawaacha wanaendelea kuzini. Fungu la 14. Na kwa hiyo sikiliza Mungu anavyozungumza, nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafishwa kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Uovu wa nyumba ya Eli hautasamehewa. Kwa nini? Kwa sababu walijua na Roho wangu amewasihi Baba, badala ya kuwaachisha wameendelea, yani wamekataa kabisa ushawishi wa Roho Mtakatifu, wameendelea na dhambi. Kwa lugha rahisi, dhambi ilikuwa inawaambia, neno lilikuwa kuambia Hofni na Finehasi, acheni uzinzi. Wakasikia. Mwisho kale kasauti kakaendelea kufifia, acheni uzinzi, acheni uzinzi, kakawa kanapotea, mwisho kakapotea kabisa, wakawa hawezi kusikia tena. Yaani hata kama wanaambiwa ni kama hasikii anaambiwa. Mwisho Mungu akasema sasa wao hakuna sadaka tena wala ya msamaha hawapo, ila pokuwa wao ni kuangamia milele. Eli na watoto wake hawatauona uzima wa milele. Unapoambiwa ndugu, acha wizi, acha. Unaposikia sauti hiyo, acha uchawi, acha, salimisha uchawi wako. Tumejifunza ile amri ya kwanza. Acha mabaya haya, acha. Acha dhambi hii, sikia sauti hiyo, ili kabla sauti ile isije ikakoma kuendelea. Watu wa Mungu, tumeitwa kwa kusudi maalum ili tuweze kuokolewa, na Mungu anatupenda na wadhambi wote tutasamehewa, lakini kwa kumkufuru Roho Mtakatifu, kuto kuisikiliza sauti yake, yaani sauti ambayo unasikia. Ndio maana wengine mnaweza kuwa kwenye mikutano kama hii, tena wanafanya na dhambi hata hawaogopi. Yaani jue kwamba Roho wa Mungu pamoja na kushawishi hata hawatishiki. Yaani wanatoka ndio wako bana, mambo yetu vipi yanaendelea? Yataendelea, haina shida. Hata kama dhambi itakugharimu, iache. Unajua makambi fulani niliwahi kwenda, sijajua kukweli. Yaani mtu ana wake wawili na amekuja kwenye makambi. Sasa umemuuliza, umekuja kwenye makambi ili uende umwache mmoja yule wa pili? Na nao kabisa. Mahali fulani tuliwahi kuwa na marehemu mchungaji Jackson Mongola kwenye kambi. Mchungaji aliwahi kuchunga, akagundua kuna watu wamehudhuria makambi tangu siku tunaanza, ila wanawake wawili wawili. Mwisho alitangaza laana. Sema Mungu, hawa waliokuja wanawake wawili, ikiwa hawataacha wamesikia, basi washughulikie na wakapotee kihalali. Nani kabisa? Nikamwambia pastor, mbona umeenda? Sema hawa wapuzi hao wamekuja kutafuta nini? Hivi na wake wawili umekuja alafu kutoka uachi mke, maana yako ni umefuata nini kama hamjafuata mke watatu?
Nini? Utume wako ni nini? Maana kama lengo, unajua wewe ni mzinzi na wake wawili watatu. Ukija, maana yake tunapomaliza makambo nasema Yesu nisaidie leo naenda na mama mmoja. Unawapigia na simu, wa mama ninyi kuanzia leo mwenzenu sio mume wenu. Kwa hiyo mtafuteni wengine. Sasa umekuja makambi, mapasta kweli mnajitahidi maneno yenu. Ya, tunayasikiliza kwa kweli mnajitahidi. Alafu tukijitahidi imekusaidia nini? Baada ya kujitahidi ulichosaidiwa nini? Na ulichojia kama ukuja kutafuta wake za watu tena. Baadaye Mungu ndiye akaambia maana nimelani, na akasema narani uzazi wao na usifanye kazi ikiwezekana. Sasa pastor, sasa hayo mimi nikaanza kuogopa tena. Kwa hiyo wale wamama watabaki na nini ukilani uzazi wao? Hivyo ulipokuja kwenye makambi ulikuja kwa ajili ya nini? Ulichokuja kwenye kambi hili, umeacha nyumba yako unalala kwenye mahema. Umeacha kitanda kizuri. Nyumba nzuri umeacha. Unakaa kwenye viti vya aina hii wakati umeacha sofa lako ndani. Lengo lako ni nini? Alafu umekuja unarudi kama ulivyo. Roho Mtakatifu anasema nimejitahidi makambi na makambi, hakuna kinachoendelea. Makambi ni mahali pa matengenezo, tunarudi nyumbani. Matendo sura ya 5 fungu la kwanza mpaka la 13. Pana kisa kinafahamika vizuri, kinasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye alikuwa akiyajua haya, kwa lugha rahisi walishirikiana. Akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro mtume akamwambia Anania, hizi sadaka ulizoleta kwani ndio idadi uliouza kile kiwanja ulizoahidi utaleta? Sema ndio mchungaji, ni zenyewe. Yaani mchungaji anamwambia, baada ya kusema mchungaji sio zenyewe, nimeacha zingine. Roho wa Mungu ndiye anazungumza naye hapa. Akaambia ni zenyewe mchungaji. Na unajua, naomba msikize kidogo. Unaposoma Biblia, hawa waliandika ili tuelewe, usizani ndivyo ilivyokuwa. Yaani usizani alipoongea alikufa pale pale. Kulikuwa na mjadala wa kutosha wa kumsihi Roho wa Mungu ili kwamba anaweza, lakini kaonekana alishampinga Roho kupindukia na kumkufuru na kumdharau. Adhabu yake haichelewi, anaipata hapo hapo. Maana anataka kuchafua kanisa la kwanza, kanisa lenye watu waaminifu. Yeye anaanza kuleta upuzi wa kupingana na Roho wa Mungu. Ndio maana lile fungu linasema hivi, Petro, fungu la tatu. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu, kumkataa, kumdanganya, kumdharau Roho Mtakatifu? Kwa nini Anania? Kwa nini Anania? Kwa sababu Anania aliendelea. Biblia inasema alipigwa pale pale, Anania akaanguka akafa pale pale, maiti, hakuna msamaha, ameshauchezea. Basi wakabeba kimya kimya, wakaenda wakachimba kaburi, wakamzika. Mchana wa leo kuna kadhambi ambako umeendelea kukalea na ukijifariji kila makambi, na unasikia sauti ya Mungu ikikuita, sauti ya Mungu ikitaka ufanye matengenezo. Sauti hiyo unayoisikia siku moja itaonekana kama ya usanii, yaani itaonekana kama ni upuuzi fulani, na mwisho. Na ndio maana Roho wa Mungu amekuja akizungumza nasi katika maisha yetu, akieleza juu ya dhambi na makosa ambayo tumeenda mbali, na tunasikia matengenezo kutoka mahali hapa ili tujiandae kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tunahitaji kuwa na ombi mchana wa leo. Tunapokuwa tukisogea sogea kumaliza makambi, wewe binafsi unafahamu njia zako na maisha yako, na huenda haijaanza mwaka huu, tangu mwaka jana, lakini tangu mwaka juzi na mwaka majuzi, huenda kuna dhambi fulani umeficha, na Roho Mungu ameendelea kuzungumza naye na hutaki kuziacha. Utapotea kama Anania, kama mke wake Lutu, na pamoja na kusali kwako hakutakusaidia. Lakini mchana wa leo hakuna aliyeandikiwa dhambi hiyo na hakuna ambaye imetimia kwake. Kabla hajatimia, tunamuomba Mungu atusaidie tukimbie kwa Yesu mapema, ili atupatie nguvu na ushindi, hizo dhambi zikome katika maisha yetu. Mchana wa leo wewe unasema kwa kweli, na mimi nimegundua nilikuwa nacheza na ushawishi wa Roho wa Mungu kabla hajakoma kunisihi, nimeamua kwamba Yesu aniokoe Ili niwe salama. Na ninataka Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu. Hata nikirudi makambi haya naenda kutengeneza. Vipo vitu vya ajabu ambavyo navifahamu mwenyewe, hata mume wangu hajui, hata mke wangu hajui. Nataka nifanyie matengenezo makambi haya. Nani ajuae? Huenda ndio saa za mwisho. Tunaposikia kengele za magonjwa mazito kama haya ya COVID ambayo yanatisha dunia, mapigo ambayo yanamwagika duniani, ambayo anasema wafalme wa nchi watafadhaika wasijue nini cha kutenda, wakuu wa nchi hawana majibu. Ni kengele na ving'ora vinavyotuashiria Waadventista wa Sabato, Bwana yuko mawinguni, karibu atarudi, turudi nyumbani. Mchana wa leo, je, usingetamani kuwa miongoni mwa kundi la watu hao ambao watasimama kuwa waaminifu na ambao wanamuomba Mungu dhambi zikome katika maisha yao ili wafae kuokolewa? Ikiwa wewe ni miongoni mwao unatamani, unaweza kunyosha mkono pamoja na mimi? Maana lakini mwaka huu Mungu ameturuhusu hata tumekuwa makambi na sehemu zingine, nani ajue. Na mchana wa leo tunapoenda tena kuomba, kesho tutakuwa na ubatizo. Kuna watu wameendelea kujitoa kwa ubatizo tangu tumefika na tunaendelea kuombea. Na mchana wa leo tunahitaji kuombea pia. Hebu nione wale ambao wengine huenda wamekuja leo, lakini wale ambao walikuwepo wanatamani kubatizwa siku ya kesho katika kilele cha mikutano ya mkambi tunapomaliza, hebu nione mikono yao, wanyoshe mikono yao wale watu ambao wanahitaji kubatizwa. Maana leo mabaraza yatafanya taratibu zingine zote. Kesho tunapomaliza ibada kama mchana huu, tunaenda kwa ubatizo. Sabato itakuwa ni sabato ya kilele cha makambi. Mungu aweze kuwabariki sana. Tembeeni mje hapa mbele, nitamwalika mchungaji Leonard Mwaipopo, atakuja kutuombea kwa Mungu wetu wa mbinguni. Bwana wabariki. Wanataka kutengeneza njia zao huko huko, unatamani na kusii, unaweza kuungana na timu ya watu hawa. Tutakuwa na ombi la pekee, na kesho ni ubatizo. Kesho ni ubatizo. Bwana wabariki sana. Mchungaji, nitaomba, yani vitakuwa vimekoma na tutashangaa wakati pesa hazitakuwa na kazi. Utaombea hao, lakini ombea kundi hili. Mungu atusaidie wote, sote kwa ujumla, mwisho ule tufae kwa uzima wa milele. Mchungaji, karibu kwa ombi.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na Jukoki TV, mwangwi wa Injili.